Kikosi cha mnyama Simba kimekuwa na wakati bora sana kwenye mashindano ya Afrika. Bila shaka ndio maana haishangazi kuona wamefika hatua ya robo fainali mara kadhaa katika misimu ya hivi karibuni. Simba kwa vilabu vya Tanzania ndio klabu ambayo inajua ladha na raha ya fedha kutoka CAF kwenye mashindano ya CAF. Walishafanya hivyo kwenye klabu bingwa barani Afrika kufika hatua ya robo fainali, wakafanya hivyo pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kufika hatua ya robo fainali. Mpaka hivi sasa Simba mara baada ya kushinda mechi yake dhidi ya Vipers pale Uganda amefufua matumaini ya kuelekea hatua ya robo fainali. Kwenye kundi lao C la klabu bingwa barani Afrika wanashika nafasi ya tatu na alama 3, wakimwacha Vipers mkiani akiwa na alama 1 peke yake. Raja Casablanca kawafunga wote, ana alama 9. Horoya nafasi ya pili wakiwa na alama 4 mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Sasa mimi nakusogezea hapa kiasi cha fedha ambacho Simba watakipata kama watafanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa ya Afrika. Kama kikosi cha Simba kitafeli kufanya vizuri, kwa maana kama kitofuzu hatua inayofuata ya robo finali, Simba wakiishia hatua ya kumaliza mshindi wa tatu kwenye kundi ama wakamaliza mshindi wa nne kwenye kundi, huko ndo kufanya vibaya. Sasa wakimaliza hivyo watakuwa na uhakika wa kiasi cha fedha ambacho ni bilioni 1 na milioni 286. Fedha ambayo inapatikana kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika ni kubwa kuliko ile fedha ambayo inapatikana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama hii fedha ya mshindi wa nne ama anayeshika nafasi ya tatu na ya nne, I mean, kwenye makundi, kwa upande wa klabu bingwa ni bilioni 1 na milioni 286, lakini hii bilioni 1 milioni 286 ni fedha ambayo inazidi ile ambayo anapewa timu ambayo inafika hatua nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba akimaliza nafasi ya tatu na ya nne anaondoka na bilioni 1 milioni 286, lakini akifanikiwa kumaliza katika nafasi ya kwenda hatua inayofuata, kwa maana akiishia robo finali atakuwa na uhakika wa bilioni 1 milioni 520 hatua ya robo finali, lakini akisogea akafika hatua ya nusu finali atakuwa na uhakika wa kiasi cha fedha ambacho ni bilioni 2 milioni 46 kama anafika hatua ya nusu finali. Kumbuka fedha hizi zinatolewa mwishoni mwa mashindano. Mashindano yakikamilika, hizi fedha pia zinatolewa, na haimaanishi kwamba ukiwa nafasi ya pili unapewa fedha robo finali, nusu finali. Hii fedha ni kama utaishia katika hatua husika. Ukiishia hatua ya tatu kwa maana mshindi wa tatu ama wa nne kwenye kundi, ukishika nafasi ya tatu ama ya nne kuna kiasi chake, ukienda robo finali kuna kiasi chake, ukienda nusu finali kama ambavyo nimekujuza hapo kwenye klabu bingwa kuna hizo bilioni 2 na milioni 46. Lakini kama ukifanikiwa kwenda hatua ya finali na ukawa na bahati mbaya usichukue taji la kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi unakuwa na faida ya kupata bilioni 2 milioni 923. Kama Simba wanafika hatua hiyo, basi mzigo uko wazi, bilioni 2 milioni 923. Lakini Simba akifanikiwa kuwa bingwa wa mashindano makubwa ya Afrika, kwa maana klabu bingwa barani Afrika, anaondoka na bilioni 5 milioni 847 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 2 hivi na laki 5. Kwa hiyo kwetu sisi ni bilioni 5 milioni 847. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho Simba wanaweza kukipata kama watamaliza katika nafasi za juu ama kuwa bingwa wa mashindano makubwa ya Afrika, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Malengo ya Simba yanafahamika. Simba wana mpango wa kumaliza ama kufika walau hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo wakifika nusu fainali watakuwa na uhakika wa hizo bilioni 2 na milioni 46 kutoka ndani ya shirikisho la kabumbu barani Afrika. Nazungumzia CAF. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea. Mimi nimekusogezea tu uweze kujua bana vilabu vyako vinacheza ama klabu yako pendwa inacheza, lakini ishu kubwa ni ujue kwamba kama wakifika hatua gani watapata kiasi gani, kwa sababu tayari zawadi hizi zinakuwa wazi kupitia kurasa za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka una nafasi pia ya kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Utakuwa unaendelea kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media. Yako mengi pia pale ambayo una nafasi pia ya kushare na sisi. Enjoy, uwe na siku njema.